Lakini vile vile kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa shehia, mambo yafuatayo yanapigwa marufuku kuanzia leo. Tutakuja kujadili wakati tunasherehekea sherehe za sikukuu hapa kati na kati, kuanzia leo, hata kama mwezi haujaandama, hayo mambo yanapigwa marufuku. Askari jamii mtasimamia na wananchi tuwe wasaidizi wa hili. Moja, kuwaona vijana muda wa ibada. Tunategemea kuanzia leo, kesho watu wataanza kusali sala za tarawih, wakawa wanazurura ovyo muda huo barabarani, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Wao wenyewe wamejiamulia kwamba hawana muda wa ibada, sawa, lakini tunataka tutoe utulivu kwa wale ambao wamo misikitini muda huo kutekeleza ibada ya sala ya Isha na tarawih. Kwa hiyo vijana mnatusikia, mliopo karibu na mliopo mbali, basi mtafikishia ujumbe huu na wenzenu waliopo karibu. Kuna maskani nyingi ambazo zinakosa utaratibu katika siku zote, lakini katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani baada ya kufari huu utaratibu unavunjwa zaidi. Tena baadhi ya maskani zinakuwa karibu sana na misikiti, lakini sasa tuzungumzie kwa karibu na misikiti, hata zilizoko mbali na msikiti, muda wa ibada uheshimiwe. Watu wote waende kwenye msikiti tukafanya ibada kwa pamoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikitokezea mtu kwa bahati mbaya, dharura, anaumwa, hawezi, hamuogopi Mungu wake, moto anauweza kwenda kuishi ndani yake, basi aamue hivyo yeye mwenyewe, na hatutaki ende akaziharibu ibada za watu kwa kupita kwenda huku na huku, wala kwa kufanya mazogo katika maeneo yaliyo karibu na misikiti. Hili moja. Lakini la pili, kuna mchana, tuna uhakika, hatusemi labda au vipi. Kuna baadhi ya vijana wetu huwa hawafungi, ambaye keshajamulia yeye Ramadhani hatafunga, hafungi, hawezi kushinda na njaa kwa sababu hana imani kwamba kwa sababu ya kufunga kwamba labda atalipwa na Allah, wala hana imani yeye kwa kuacha chakula chake mchana mzima wa Ramadhani kwamba kuna malipo yatapatikana. Akaona yeye hana budi, lazima ale mchana, basi kitendo hicho kibaki ni siri yake yeye tu. Endapo itavuja ikatoka nje, akagundulikana kijana au akagundulikana vijana kwenye mabanda yao wanafanya jambo hili, hawa watu watakusanyika watu kama tulivyokusanyika hapa, katika adabu zitakazopita hapo na mikwaju itapigwa na adabu nyingine zitaonekana zinafaa. Narudia, kijana yoyote na hata mtu mzima ambaye hakufunga kwa makusudi kabisa akaonekana kana kula mchana hadharani, na hata kama ikaonekana kanafanya kwake siri, lakini imetoka nje, kwa kitendo hicho ndani ya mitaa ya Kiislamu, huwa TAZARI ukiwemo, kwa mtaani petu tutamkamata. Akihojiwa, akiingia hatiani kweli kafanya hivyo, mkutano kama huu utahusika, ataitwa awekwe mbele ya hadhara. Katika adabu atakazotiwa moja wapo ni mikwaju, kwa sababu ya kukaidi maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jengine, wakati wa maandalizi ya sherehe za Idi kuanzia mwezi 25, 26 mpaka unamaliza mwezi, kunaonekana mambo fulani fulani huwa yanafanyika hapa ya maandalizi ya sikukuu. Tunachoweza kukisema pia kwamba maandalizi hayo yasiwe kero kwa wengine. Unavyojiandaa wewe usiwe unatoa kero kwa wengine. Inaonekana baadhi ya vijana wanaume na baadhi ya vijana wanawake wanakuwa wanafanya mashirikiano. Watu wengine tungali kwenye somo, wao wanashirikiana katika kuthibitisha kwamba hii hapa kama ni fulana, kama ni suruali, kama ni viatu vinakufaa sana, hivi vizuri sana kwa saizi yako, na kinyume chake ni hivyo hivyo. Na upande wa kijana naye anakwenda kuthibitisha kitambaa kinachomfaa fulani mwanamke. Yaani mashirikiano haya nje ya ndoa katika vipindi vyote ni haramu, lakini katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni haramu zaidi na hayatoweza kukubalika. Yakitokezea hayo na yanayofanana na hayo, basi adabu au adhabu itakaonekana inafaa, inshallah itabidi ipitishwe hadharani kwa mtu kama huo. Tunafanya haya kwa Lengo kubwa kujitahidi kuilinda jamii hii kwa kiasi tunachoweza. Yale yaliyo nje ya uwezo wetu hayo tutamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini lile ambalo kamati ya uvuvi wamelisema nalo natilia mkazo zaidi kuhusiana na swala zima la uzamizi wa mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Naamini kamati ya uvuvi wana sababu zao, na hao wavuvi wenyewe walioleta hili agizo wana sababu zao. Lakini kubwa zaidi ni kwamba anayezamia mchana, kwa mujibu wa kauli za wengi miongoni mwa wanachuoni, huyu mtu huwa hana saumu. Wengi wanaamini hivyo, na mimi ni katika hao naamini kwamba huyu mtu hana saumu. Kwa hivyo kwa kuwa kaamua yeye kutokufunga, basi yale anayoyafanya ya kutoka kwenye funga ayafanye yawe siri. Hawezi kuyafanya yakawa siri, basi kwenye jamii hayataweza kukubalika. Na ikitokezea hivyo, kama nilivyosema katibu wa uvuvi, kutakuwa na adhabu fulani ambayo itawekwa kwenye kanuni zile zitakaporasimishwa, basi itakuja kusema wazi kwamba adhabu ya mtu kama huyo ataadhibiwa vipi. Ala kuli hali, ndugu zangu wanajamii, si nafasi yangu ya kusema. Tulikuwa tunaendelea kumsubiri muhadhiri, ingawa mpaka sasa hivi hatujapata taarifa ya kufika kwake, na muda wetu ndio unakwenda huu, yale yetu sie yanakaribia kumaliza tuliyoyapanga. Tulikuwa tunasema tutumie fursa hii kusikiliza maoni na ushauri wa wananchi, na hili tulikuwa tumepanga neno la jambo la mwisho baada ya kupata mawili matatu ya kamati mbalimbali, lakini vile vile na ujumbe wa ofisi ya Sheha, lakini vile vile baada ya kupata mawaidha. Kwa kuwa muhadhiri tuliyempanga wanaja tukatisha na mambo mahaji, kachelewa tu, tunategemea wanaweza kafika muda wote, lakini kwa muda huu labda tuwapishe wanajamii. Wananchi anaweza kama mmoja wetu ana mawili matatu, maoni, ushauri au masuala mbalimbali yale tunaweza kuyajibu, tutajibu. Lile litakalotushinda tutalichukua kulipeleka ngazi zinazohusika na jawabu litakuja pale tutakapolipata. Wananchi tunaomba tupokee nafasi inshallah.